Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifaty Mohammed na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena na bashasha kuwa naye kipenzi chetu, ustadha wetu, Ustadha Sophia, ambaye amezidi kuwa nasi upande wa Jukwaa la Wanawake. Anatuelimisha masuala kadhaa haswa kuhusiana na wanawake na ipi ambayo wanawake tunafaa kufanya, na unapomsikiza yeye basi naamini utaweza kupata mawili matatu na mengi zaidi, maana anatuarifia zaidi pia kupitia upande wa dini. Na kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangazia swala zima la talaka. Naamini katika vipindi vilivyopita, vipindi vingine tukiwa na Sheikh mwingine, tuliangazia swala la talaka. Hatuangazia kwa undani zaidi, lakini ustadha akasema kwa vile tulifanya swala la eda katika vipindi vilivyopita, basi ni wasaa muhimu wa kuweza kupitia pia talaka. Na siku ya leo insha Allah, katika awamu ya kwanza, mpenzi mtazamaji, tutaangazia nini haswa maana ya talaka kwa mujibu wa hadith. Insha Allah tukirudi kwake tutaweza kufahamu zaidi. Karibu sana ustadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karibu tena ustadha.
Asante.
Karibu katika studio zetu.
Nashukuru, asante sana.
Tushakuzoea tu jinsi uko nyumbani.
Naam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na tukiangazia swala zima la leo insha Allah, katika mada yetu ya leo, ilikuwa tumepangilia kuhusiana na talaka.
Naam. Talaka, naam.
Tuelezee kuhusiana nini haswa maana ya talaka.
Naam.
Naamini mashehe wengi huongelea talaka na unavyoarifiwa kwamba talaka sio jambo jema jambo linalochukiza Kabisa.
sana, kabisa, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Limekubaliwa lakini ni jambo ambalo linachukiza Tungependa mpenzi mtazamaji afahamu zaidi, haswa tunaangazia upande wa wanawake.
kabisa. Ndiyo.
Hili jambo linahusiana vipi?
Ndio. A'udhu billahi minash shaitani la'ini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwanza kabisa nashukuru kwa kunikaribisha katika vipindi vyetu hivi ambavyo huwa tunaangazia kuhusiana na mambo tofauti ya wanawake. Nashukuru kwa ujumla pia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia afya na kuweza kukutana tena katika siku hii ya leo. Alhamdulillah. Kama ulivyoanza kuzungumza kuhusiana na mada yetu ya leo, tutazungumza kuhusiana na talaka. Kwanza kabisa tuangalie nini maana ya talaka kwa mujibu wa hadithi kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tukiangalia kuhusiana na habari ya talaka, talaka ni jambo ambalo ni pana na huwa linatatiza sana sisi wanawake, na usipolipatiliza kiundani na kujua hukumu na sheria zake, hapo unakuta watu wengi sana tunafanya mambo ambayo hayatakikani kuhusiana na hukumu na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukiangalia moja kwa moja katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ametuambia mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abghadul halalu inda Allahi talaq. Yani nini maana ya talaka? Talaka ni jambo ambalo ni la halali. Sawa sawa, ni la halali, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo ambalo linamghadhabisha, linamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analichukia ni hili la talaka. Kwa sababu tunajua kwamba watu wanaoana na siku ya kuoana watu wanaoana wakiwa kuna furaha, lakini ikija ikifika katika jambo la talaka unakuja kukuta watu wanachukizana kabisa na kugombana pale, vurugu, watu wanakuwa hawaelewani, watu wanakuwa yani ni mtafaruku kwa ujumla katika jambo hili la talaka. Kwa hiyo tujue kwamba talaka ni jambo la halali, ni jambo la halali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analichukia. Na kuhusiana na hii adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunatakiwa sisi tuwe makini, kama vile tunavyokuwa tunakuwa pamoja wakati tunapokuwa tunaoana, tunafurahi, ndugu, familia, jumla marafiki wote wanakuwa wako na furaha. Lakini unakuta siku ile ya kuja kupeana talaka, mtafaruku unatokea. Kwa hiyo tuwe makini sana, kwa sababu siku ya ndoa watu wanapokuwa wanaoana, tunaambiwa kwamba mbingu Mwenyezi Mungu, yani mbingu zinakuwa, milango ya mbingu inakuwa imefunguka. Unaona watu wanapokuwa na ile furaha, wakati ule ndio wanapokuwa watu wamefungishwa, dua zile zitakapoombwa wakati ule, mbingu ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbingu zinakuwa ziko wazi na dua zile zinakuwa Mwenyezi Mungu anazifanya kuwa ni mustajaba, zinakubaliwa moja kwa moja.
Kwa ile furaha Mwenyezi Mungu anaofurahia kwa jambo hili la ndoa la watu wawili kuwa pamoja na kukutana katika mujibu na sheria za dini. Lakini siku ambayo watu wanapeana talaka, tunaambiwa mbingu zinatikisika, yani kwa ile ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, kwa hasira za Mwenyezi Mungu kwa kuhusiana na huku kupeana talaka, mbingu zinatikisika. Kwa sababu gani? Ina maana kwa Mwenyezi Mungu hapendi watu waachane.
Ndio.
Na ukiangalia sasa hivi talaka zimekuwa ni nyingi sana.
Sana.
Talaka ni nyingi sana, watu unakuta yani wanaoana leo kesho wanaachana. Baada ya miezi kadhaa maskini watu wameachana.
Utakuta hata mtu ameoana labda ni mwezi huu, lakini ikifika na mwezi wa tatu ndo ashaachana.
Ndio washachana kabisa. Unakuta yani mambo tu yanakuwa yanakuja yanatokea namna hiyo. Sasa labda hapa tujiulize, labda ni kwa nini labda talaka zinakuwa ni nyingi? Kwa sababu tukiangalia nyuma, bibi zetu na babu zetu unakuta wameishi muda mrefu sana katika ndoa zao, wakawa tangu walivyokuwa vijana mpaka wakaja wakazeeka, mpaka yani unakuta wanakufa, yani mmoja anakufa anamwacha mwingine. Lakini sasa hivi unakuta yani ndoa bado changa, maskini watu wanaachana, ndoa changa watu wanaachana. Sasa hii unakuta yani kutokana na hii hali yetu ya sasa hivi, alafu ile heshima pia imepungua, alafu akhlaki pia sasa hivi imekuwa ni ndogo. Unaona, sasa hivi mtu unakuta kijana anaweza akaoa mwanamke hata asiwe amempatiliza kuhusiana na familia yake, ama msichana anaweza akapenda kijana asiwe pia vile vile akafuatilia kuhusiana na familia yake. Wamekutana tu katika mitandao na ndo wakakubaliana hivyo wakaoana. Lakini kumbe ukija ukichunguza katika hawa watu wawili mmoja yuko na shida. Sasa hapo unakuja kuta wakiwa pamoja ile shida sasa unakuta sasa mmoja yule mwenye shida unakuta makucha yake sasa anaanza kuyatoa. Na unakuta pale baada ya ile makucha kutoka unakuta sasa pale ndoa unakuja kuta inakuwa sasa ni mtafaruku. Inakuwa sasa nitofahamiana pale, patalaka unakuja inatoka, bado ndoa ni changa, unakuta watu wanasema bado bibi harusi iko na marembo yake, na talaka unakuja unafanyaje? Inakuja inatolewa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe makini sana kwa jambo kama hili. Tujue kwamba Mwenyezi Mungu anachukia sana. Na kuna zile hali saa nyingine unakuta okay, sisi ni wanadamu, hatujakamilika. Kila mtu ana mapungufu yake kutokana na ile maumbile yetu ya kibinadamu. Sasa unakuta mimi nazungumzia hili sana sana kwa ajili ya wanawake, kwa sababu bila kutoa jambo hili kwa wanawake wenzangu, ina maana kwamba ndo pale talaka yani tufanye kuzipunguza zisiwe nyingi. Wanawake sisi unakuta tunakuwa alhamdulillah, wanawake wengi tunakuwa tuna subra. Kwa sababu unakuta mwingine unakuta anaolewa na mwanamume mtihani tu ndani ya ile nyumba. Lakini mwanamke huyu anapokuwa amezaa tayari mtoto, unakuta pale yule mama anakuwa na subra sana kwa ajili ya mtoto wake. Kwa sababu tunaambiwa kwamba watu wanapopigana nyasi ndizo zinazoumia. Na nyasi tunazosema hapa si nyasi nyasi, ni watoto. Sasa ina maana kwamba mama akifikiria, mimi sasa hivi nimeshapata mtoto na huyu mtu, na pia vile vile nitakapoondoka mtoto wangu labda bado mdogo, nitakapoondoka mtoto huyu atakuja kuwa na shida, atapata shida. Huenda mwanamke atakayeletwa pale akawa ni mwanamke ambaye tena si mzuri. Mtoto wangu atakuja kupata malezi ambayo si mazuri, hayako katika maadili ya dini. Kwa hiyo unakuta mwanamke huyu unakuta anafanya ile subra na kuvumilia. Sasa katika kule kuvumilia, mwanamke tusivumilie ile kuvumilia inategemea, lakini kwa sababu mtu mpaka udai talaka kuna sababu zile ambazo zinatakikana, yani muhimu, ambazo katika hukumu na sheria za dini utakuwa Mwenyezi Mungu yuko tu sawa na wewe. Unaona? Kwa hiyo mwanamke katika hali kama hii, kama ikiwa kuna shida tu za kawaida, mwanamke unaweza kuvumilia ili kwa ajili ya kulea watoto wako na usijue karibu ndoa yako. Lakini kuna zile hali unakuta saa nyingine mwanamke ukivumilia na kwa sasa ni hatari kwako wewe. Wajua ni vizuri mtu uvumilie lakini ujue kuna amani. Lakini saa nyingine kuna kuvumilia lakini hakuna amani ndani yake, na kuwa ni kuna hatari na kuhatarisha maisha ya wewe mwanamke wewe mwenyewe. Kwa hiyo saa nyingine unaweza kukuta mwanamume anakuambia kwamba ondoka na nikija nikikukuta mimi hapo kichwa chako ni halali yangu. Kwa hiyo mwanamke wewe hutakaa ukasubiri kuja kuhalalishwa. Itabidi ufanyeje? Uondoke. Na katika kule kuondoka, basi mwanamke huyu inabidi wewe mwanamume, kwa sababu ndo wewe mwenyewe labda ndo tabia zako si nzuri. Unaona? Kwa kuvumilia kwa huyu mwanamke, amevumilia, imefika mwisho ameona kwamba sasa haitawezekana. Kwa hiyo utamkuta mwanamke huyu itabidi pale aombe talaka. Unaona, kwa sababu hatokaa na akaja akapata ile madhila, akapata shida na maradhi, labda mwanamume unamkuta ni fasiki, mwanamume mharibifu, mwanamume ni mchafu. Unaona? Kwa hiyo mwanamke huyu kavumilia, mwisho kaona haitawezekana. Ikifika hapo, kwa ajili ya usalama wako wewe mwenyewe, Basi huyu mwanamke anaweza kaomba talaka na kusiwe na shida katika hukumu na sheria za dini. Lakini sasa unakuta sasa mwanamke mwingine anaolewa na mume labda unakuta ni mume tu mzuri, mstaarabu, yuko na mambo ya dini mashallah, ni mwanamume ambaye kaka, yani ni mzuri katika tabia na katika mujtamaa, yani mwanamume ambaye ni mzuri. Kwa hiyo unakuta mwanamke huyu anapoolewa na mwanamume ambaye ni mzuri, lakini mwanamke ikiwa ndo yuko na dosari sasa. Sasa hapa utakuja kukuta sasa ndo kuna tatizo pia. Unaona? Kuna tatizo. Sasa huyu mwanamke akija akiona kwamba huku mna sheria za dini mimi sizitaki. Mwanamume ananiambia labda nivae buibui siwezi. Mwanaume ananiambia sijui mimi nikae ndani ya nyumba nijistiri, sijui nifanyeje nifanyeje, nikitoka kwa nje nisijirembe, mimi au labda siyawezi. Sasa unakuta mwanamke huyu hata akisema kwamba pale anaomba talaka kwake sasa ni ubaya. Unaona? Kwa huyu wa kwanza anaweza kaomba talaka na hukumu haitamfunga. Lakini huyu wa pili ambaye atakaye kuwa yeye mwenyewe ndo mbaya, hataki zile hukumu na sheria za dini, na akaja akaomba talaka, basi mwanamke huyu ajue kwamba katika ule uombaji wa talaka na pasi na baya lolote kwa yule mwanaume, basi mwanamke huyu tuangalie Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia nini kuhusiana na huyu mwanamke. Mtume anatuambia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha at-talaq min ghairi ba'sin faharamun alaiha raihata aljanna. Yani mwanamke yeyote atakayemuomba mume wake talaka pasi na baya lolote, basi ni haramu juu ya mwanamke huyu kuipata harufu ya pepo. Jamani, hii ninakusudia sisi wanawake wenyewe tujielewe ule ubaya wa kuomba talaka. Ikiwa umempata mwanamume mwema, basi na wewe jitahidi kuwa wema kutokana na hii hali ambayo itakuja kutukumba sisi. Sasa hii ni ile adhabu ambayo Mwenyezi Mungu aliyokuwa nayo, na mtume naye pia inabidi pia atoe maneno makali kwamba mwanamke atakayemuomba mume wake talaka bila baya lolote, ni hakuna ubaya, ni wewe tu umeona kwamba mimi siwezi, nimechoka, siwezi kuvaa mabuibui, nimeshazoea kujiremba mwenyewe, nikitoka naambiwa tena nikitoka nijifute urembo. Sasa mimi wanawake wenzangu watauonaje urembo wangu huko nje? Jua kwamba atakayeona urembo ule si mwanamke peke yake, hata wanaume wengine wanaweza wakaona ule uzuri wako ama urembo wako, na hii inaweza ikaja ikaleta fitna kwako wewe, ukaja ukaanza kutongozwa huko mwanamke na uko na mume wako ndani ya nyumba. Pamoja na kwamba mwanaume hata si kwa ajili ya kujiremba, hata usipojiremba unaona unakuta ile unaweza ukavutia wanaume, lakini kuna kule kujistiri. At least mwanamume akiona kwamba umejistiri katika hali fulani, hata yeye mwenyewe ataona aibu, atakusema ile kukutongoza tongoza. Sasa wewe ukiona kama hilo uliwezi, sasa ndio pale unakuta unaomba hiyo. Sasa ni mina ghairi ba'sin, hakuna ubaya, ni wewe mwenyewe tu basi umeona kwamba hutaweza na umume mume wako talaka, basi ni haramu juu ya mwanamke wewe kuipata ile harufu ya pepo. Ni si kuingia tu peponi peke yake hutaingia, hata ile harufu ya pepo pia hautaipata. Subhanallah. Kwa hiyo wanawake wenzangu, mimi yani napenda tu tujiase sisi wenyewe. Ikiwa unaona kwamba hakuna ubaya wowote katika ndoa, ni katika mambo tu yani yale ya kawaida ambayo tunaweza sisi wenyewe kuyadhibiti na kuyaweza yani kujistiri ili tuweze kuishi katika ndoa zetu, na ili hizi talaka ziwe ni kidogo, tupunguze hizi talaka. Basi ikiwa mwanaume hana ubaya, ni katika hukumu na sheria za dini, na wewe dini pia mwenyewe uko ndani yake pale, unatakiwa uzifuate zile sheria, basi tufanye ile takhafifu ya kuzipunguza, tushike zile sheria kwa sababu ni kwetu sisi wenyewe ni faida.
Kweli.
Unaona, ndio ile ule ubaya wa kuomba talaka usije ukapatikana, tukaacha kuipata ile harufu ya pepo. Jamani, harufu ya pepo pia mwanamke hutaipata.
Maana unajua ni wanawake wengi hawafikirii kwamba, nadhani katika karne ambayo tunayoishi sasa hivi, najua kuna labda kuna mwanamume anaweza kuwa anakupa kila kitu, kuna mwanamume anakuprovidea kila kitu, lakini anachohitajia labda ni wewe ufanye stara, uvae vizuri.
Naam. Sana. Sana. Ehe.
Lakini kuna wanawake ambao hawapendi kuambiwa.
Hawapendi.
Yaani ukimwambia wewe vaa hijab, anaona kama unamuonea.
Sana.
Maana wanakuambia kama ni maisha yako ya usingle, umeishi maisha ya usingle muda mrefu. Sasa inabidi ni wakati wako wa kuangalia kwamba umeingia katika ndoa, ni majukumu yapi ambayo unafaa utimize.
Kabisa.
Na ambao sasa ni mitihani mingi ambayo inatokea sasa hivi, ndio talaka zimezidi.
Naam.
Unajua ukiangalia kama ni sehemu ambayo labda Ndoa haijaenda vizuri, labda mume anakupiga, hicho ni kitu kingine ambao mwanamke hauwezi vumilia.
Hicho ni kitu kingine kabisa. Naam.
Ni kama yeye anakufanya kama ni slave yani.
Kabisa.
Lakini mwanamume anayekupa kila kitu na yani amekuhitajia tu kitu kidogo. Lakini utakuta wanawake wengi siku hizi hawezi stahimili talaka, anakwambia na mara moja tu vap nisha.
Naam, hicho tu. Hawezi.
Shukran sana ustadha.
Kwa inabidi tuwe waangalifu hapo.
Acha kabisa, inafaa kuwe na uangalifu zaidi.
Naam.
Shukran sana ustadha. Acha chukua mapumziko, tukirudi tutaendelea na awamu ya pili insha Allah. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa nayo Ustadha Sophia, natumai umeweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na hadithi alizotoa kuhusiana na talaka na kwa nini ni haramu kwako mwanamke wewe kuomba talaka pasi na kuwa na sababu ambayo ni ya msingi. Maana kuna watu sasa hivi ama wanawake wengi sasa hivi wanaitisha talaka kwa sababu nadhani pia ile dhamana ama tuseme ile mentality ambayo tumeweka sisi kibinafsi ya kwamba sisi tunaweza ishi peke yetu. Kuna ile mtu anakuambia I can live independently, lakini ukiangalia mpenzi mtazamaji, katika Uislamu kuna shuruti zake na kuna masharti yake. Talaka haitolewi hivi hivi, ama unaambiwa wewe mwanamke hata kuisikia ama kuinusia harufu ya pepo kwako itakuwa ni haramu zaidi. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, atachukua mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza Ustadha Sophia ameweza kutuelezea mengi na ametuelezea, nitasema ni machache na ni mengi pia, kwa sababu ndani yake ina vitu muhimu sana ambavyo wewe kama mwanamke unafaa kufahamu. Na katika awamu ya pili tutaangalia adhabu atakayopata mwanamke aliyeomba talaka pasi na kuwa na sababu murua. Inafaa muelewe ustadha hivyo, sio kwamba umeambiwa kwamba maana najua huenda ukaitafsiri kivingine, lakini ustadha anakwambia ya kwamba adhabu atakayopata mwanamke aliyeomba talaka, lakini umeomba talaka inategemea hiyo talaka umeiomba vipi, kwa nia gani. Ima ni kitu ambacho ulikuwa unaweza kukaa chini mkakiongea, ama ni kitu ambacho hakina maongezi. Tukirudi kwake tutaweza kufahamu zaidi. Naam, tukirudi kwako ustadha, inshallah.
Inshallah.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika awamu yetu ya pili, bila kupoteza muda, ndo tunaongelea kuhusiana na adhabu.
Naam.
Yaani nimeamua kuchukua kipengele hiki kwa sisi wanawake.
Ndiyo.
Unajua sisi wanawake ndio unakuta mara nyingi tunaweza tukavumilia tukashikilia ndoa zetu, na tunaweza tukaamua tunatoka tukaziacha ndoa zetu, unaona, tukaharibu tukatengeneza
Ndiyo. Na tukaharibu. Kama wanavyosema mwanamke ndio anaijenga na anaibomoa.
kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukajenga na tukabomoa.
Naam. Naam.
Sasa ndio maana unakuta nimeamua kuchukua mada hii kama sisi wanawake wenyewe tujielewe, tunapokuwa pale ndani ya ile ndoa tunatakiwa tuishikilieje ile ndoa yetu, angalau tupunguze hizi talaka kwa sasa hivi.
Ndiyo.
Kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo kwamba inategemea mwanamke katika kule kuomba talaka. Ikiwa kuna sababu za msingi ambazo ni za muhimu, ambazo unaona kwamba utakapokaa pale kwenye ile ndoa itakuletea madhara wewe mwenyewe katika kule kukaa na kuvumilia, kwa sababu unakuta mtu mwingine anavumilia mpaka inakuwa sasa ni too much, yani ni ile kwamba yani kama vile mtu ananyongeka sasa.
Ndiyo. Ndiyo.
Hutaki kufika mpaka hapo, kwa sababu ikiwa ulikuwa uko na watoto ni vizuri at least kama utakapokuwa umetoka pale, wanao hata kama watajua kwamba mama yetu hayuko hapa, lakini kuna mahali tukienda tutamkuta. Kulikoni ukae mpaka unamkuta mwanamume kweli hilo panga limekuja limekuwa halali na kichwa chako, aje akunyonge ama akuletee madhila mengine ni zaidi, hata si panga, wewe mwenyewe unaweza ukachukua hata sumu na ukanywa na ukajimaliza hapo moja kwa moja.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo tusijiache tukafika hapo. Na Mwenyezi Mungu, fanaudhu billahi min dhalika wala samaha Allah, Mwenyezi Mungu atukinge kutokana na hilo.
Amin.
Kwa hiyo sisi sasa wanawake, ikiwa wewe mwanamke utaamua sasa uombe talaka ikiwa hakuna ule ubaya kama vile nilivyotangulia kusema, tujue hili hadithi kutoka tena kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kwamba kuna adhabu hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ile siku ya Kiyama, siku ya ufufuo, watu watakapokuwa wanafufuliwa kutoka katika makaburi yao.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kila mmoja atatoka katika kaburi lake kutokana na hali ile aliyokuwa nayo hapa duniani. Kwa hiyo tuangalie tulitoka hapa duniani kwa hali gani.
Ikiwa wewe ni mwanamke ulitoka hapa duniani aliyekuwa ulikosana na mume, yani wewe mwenyewe uliamua tu kutoka na ukamwomba mume wako talaka bila na pasi na baya lolote, ukaamua tu basi mimi hii ndoa siitaki kwa sababu hii, ambayo sababu si za kimsingi, ambazo sababu hizo zingekuwa ni faida yako wewe hapa duniani na kesho akhera.
Kabisa. Naam.
Sasa unakuta umeiharibu akhera yako kwa ajili ya dunia.
Ndiyo.
Sasa hilo tunatakiwa tulifahamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, idha qalat almar'atu lizawjiha talliqni, pindi atakaposema mwanamke kumwambia mume wake niache. Unaona, niache, yani ndio vile pasi na baya lolote, kisa tu umeambiwa mke wangu. Unaona, kuta ukipata mume akikwambia usitoke bana ukiwa umejiremba remba, ukitoka nataka mke wangu ukiwa umejistiri, ujue mwanamume huyu anakupenda na ana wivu na wewe. Ukimwona mwanaume anakwambia hivyo, basi ujue huyu mume anakupenda, yani ana wivu na wewe. Na sababu mwanamume kuwa na wivu, ujue anakupenda. Unaona, kwa sababu ikiwa mwanaume hana wivu na wewe, basi huyo hakupendi. Umeshafahamu Haifa? Mwanaume ikiwa hana wivu na wewe, ujue hakupendi. Kwa hiyo kuwa na wivu mwanaume ni sababu kwamba wewe anakupenda.
Ndiyo.
Usitoke ukiwa umejiremba, jua kwamba ameshaona urembo wako zaidi unavyokuwa kule nje. Anakuhofia ama anajihofia asije akapatana na watu wakaenda wakampikua huko nje
Maana wanakwambia mwanamume anapokuchagua wewe ni kwamba ameona kitu ambacho hakuona kwa mwanamke mwingine.
kwa mwingine haswa.
Sasa kama ni wewe umebahatika kuwa katika hiyo ndoa, ni kwamba unafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hakumuona mwingine basi akaona jicho langu ni Ustadha Sophia.
Alhamdulillahi rabbil alamin, mashallah, alhamdulillah.
No.
Kwa hiyo mwanamke huyu atakapomwambia mume wake kwamba niache, eti kwa sababu kaambiwa asitoke nje bila kujistiri na kujipamba.
Kujipamba. No.
Ah, jamani, mashallah, si unapendwa mwanzangu, kaa utulie. Vipambo vile jipambe ukiwa na mume wako, si ndio wewe umeolewa kwa sababu ya yule, si kwa sababu ya wale, kwa sababu ya yule.
Ndiyo. No.
Kwa hiyo usije ukaomba talaka eti kwa sababu ya mambo kama haya.
No.
Sasa utakapoomba talaka kwa ajili ya mambo yaliyokuwa si ya kimsingi na mujibu wa hukumu za sheria na sheria za dini, mwanamke huyu tunaambiwa kwamba jaat yaumal qiyama, mwanamke huyu atakuja siku ya Kiyama katika adhabu yake, tunaambiwa wawajihuha la lahma fihi, yani atakapofufuka kutoka lile kaburi lake siku ya Kiyama atafufuka aliyekuwa uso wake hauna nyama.
Subhanallah.
Subhanallah, hiyo ni adhabu ambayo mwanamke tujue kwamba tuko nazo. Fanaudhu billahi min dhalika wala samaha Allah. Tusije tukaomba talaka tukiholela holela huko na tukaharibu ndoa zetu. Tujue kwamba hapa duniani unaona utapata zile starehe unazozitaka, lakini akhira kutakuwa uko na maisha ya dhiki sana. Kwanza utafufuka katika kaburi lako, wawajihuha, huyu mwanamke la lahma fihi, aliyekuwa uso wa huyu mwanamke hauna nini?
Nyama.
Nyama, yani ni scraper, ni mifupa, skeleton.
Yaani ile mifupa ile scalp.
Ehe, yani hivyo uso hauna nyama, utatoka wewe aliyekuwa ni mifupa tu mitupu. Subhanallah
Mwenyezi Mungu atuepushie.
sana. Na akatuambia walisanuha khariju min qafaha, na ulimi wake huyu mwanamke utakuwa ni wenye kutokea katika kisogo chake.
Subhanallah.
Subhanallah, kwa ajili ya kuomba talaka min ghairi ba'sin, ulimi utakuwa ni wenye kutoka katika kisogo chake akiwa anatoka katika ile kaburi ile siku ya Kiyama kwenda katika uwanja wa kwenda kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ukiangalia tu shuruti zilizowekwa yani ni kali sana.
Kali, yani adhabu ni kali. Na tunaambiwa tena watahwi ila qahri jahannam, na mwanamke huyo atakuwa akipumokea kwenda katika shimo la moto wa jahannam.
Subhanallah.
Subhanallah. Utafufuliwa wewe aliyekuwa uso wako hauna nyama na ulimi ni wenye kutoka katika kisogo, yani bala kutoka kwa mbele unarudi kinyume nyume katika kisogo, na aliyekuwa ni mwenye kupomokea katika shimo la moto wa jahannam.
Hauna nyama, ulimi unatoka. La ilaha illallah.
Na Mtume akaendelea kusema wa inkana tasumu nahar, yani usije ukafanya kitendo hiki cha kuomba talaka ukasema ah, si nitatubu tu, kwani kuna shida gani? Yani ili tujue kwamba Mwenyezi Mungu kweli ni halali, lakini anaghadhibika. Na Mtume ndio maana akakazia hapa kwenye hizi hadithi zake ili tuweze kuzipunguza hizi talaka. Kwa hiyo hata ukiwa ulikuwa unafunga mchana kutwa, unaamka wewe unafunga kila siku, tunaambiwa wa inkana tasumu nahar, hata kama ulikuwa unafunga mchana kutwa, adhabu hizi mwanamke utazipata.
Wataqumu laila daiman, na hata kama ukiwa ulikuwa unaamka usiku kwa ajili ya kufanya ibada, kuswali swala za usiku, adhabu hizi ujue utazipata. Kwa sababu gani? Ya kumuomba mume talaka min ghairi ba'sin. Kwa hiyo wanawake hapa tunatakiwa tuchunge sana, tunatakiwa tuchunge sana hii, maana tunaambiwa kwamba hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, zinaambatana na aya ama na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naam.
Ndio hapa sasa Mwenyezi Mungu ana ghadhabu na Mtume hapa lazima naye ataingizia maneno yake mazito ili tuweze kuweza kushika zile hukumu na sheria za dini, tuweze kuzishikilia vilivyo. Kwa hiyo hizi ni adhabu ambazo mwanamke aliyemwomba mume wake talaka pasi na baya lolote, yani kwa mambo tu ya kawaida ambayo mnaweza mkakaa chini mkasolve na yakaisha, ama mambo unakuta hayana maana, mwanamke ukaamua tu bwana, yeye waliopewa talaka huko nje wako wengi sana, kwani mimi ndo nitakuwa ni wa kwanza? Niache babu, baki na maisha yako.
Na hilo ndo tamko ambalo wanawake wengi husema ya kwamba kama kuna wanawake ambao wamepewa talaka na bado wanaishi vizuri, basi na kufahamu kwamba hujui wewe hii talaka umeitisha kwa njia gani, hujui yeye aliipata kwa njia gani. Maana tunaishi katika karne ambayo tunapenda kufananishana na mtu mwingine. Mimi nijifananishe na ustadha, ustadha ajifananishe na mimi.
Sana sana
Ndio kama vile utakuta mtu mmoja na fridge na kwako hauna.
sana.
Sasa kwa sababu wewe unajua mwenzako ana fridge nao wataka ununue, wakati unajua kipato chako hakifikii hapo. Hujui yeye anafanya mangapi, maana huwezi jua, anakuambia kuta zinaficha mengi.
Kabisa. Sana sana sana
Na kila mtu anaishi ndoa yake, na ndoa ya huyu haiwezi kuwa ndoa kama ya huyu.
sana.
Sasa ni ile nadhani tunapenda sana kujiweka kiuhalisia kwamba unaweza, mimi mwanamke, hata kama ndio yule mwanamke ameweza kuishi peke yake, lakini hujui katika nafsi yake anahisi vipi.
Naam. Ni kweli kabisa, ni kweli sana.
Hujui anapitia mangapi.
Hujui anapitia mangapi, kwa hiyo usijifananishe na mwenzio.
Na
Unaona, dada yetu Haifa hapa anatuambia kuta zinaficha mengi, wengine wanakuambia usione milango na madirisha, ujue majumbani kuna mengi. Kwa hiyo hii milango na madirisha watu walioiweka, si majumbani kuna mengi, kuna mengi sana.
so sana sana.
Kwa hiyo usije ukajifananisha wewe na mwenzako. Usije ukaona mwenzangu si alipewa talaka na anaishi maisha yake tu mazuri, tena anaishi maisha free, hana wa kumwambia akitaka kwenda huko eti asiende, hana wa kumwambia kwamba akitaka kufanya hivi kwamba asifanye.
Ndio.
Yaani unaona anaishi maisha free, lakini akifungulia moyo wake unaweza ukaona kwamba unaweza ukaona kwamba afadhali bora tu nivumilie.
Ni mengi sana, utasema nina afadhali bora nipatie pale pale. Ndio hivyo.
Kwa hiyo mtu usije ukasoma maisha ya mwenzako kijuujuu. Wewe mwachilie ile na maisha yake na wewe uwe na maisha yako. Unaona, ukitegemea ama ukipenda kujifananisha na mwenzako, ndio pale unakuta mtu anakuambia kwamba bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi.
Kabisa.
Wewe usije ukaona mwenzako alilala mlango wazi na simba akapita pale hakummeza. Wewe ukaona na mimi pia ngojea, fulani alilala mlango wazi na simba akampita pale na mimi ngojea, atakumeza na uje ushangae, atakumeza, utakuja kuburuzwa nje.
Acha pia mimi nilale mlango wazi. Atakuja fisi sasa.
Kwa hiyo usije ukafananisha maisha yako na ya mwingine.
No.
Kila mtu maisha yake Mwenyezi Mungu alivyompangia.
Ndio.
Hakuna yule ambaye yuko na maisha aliyojitakia yeye mwenyewe.
Naam.
Unaona, kama ingekuwa kuna maisha mtu anayojitakia mwenyewe, kuna matajiri na maskini. Utajilazimisha kuwa na tajiri na magorofa na majumba ambayo ile kiwango chako hakijafika pale. Yale ni maisha yako Mwenyezi Mungu aliyokupangia na uridhike nayo
Na nakwambia kila kitu katika hii dunia unachopewa ni mtihani.
kabisa.
Maisha unayoishi sasa hivi, kama mimi ustadha hapa hakupanga mimi, alipanga Mwenyezi Mungu ufike.
Naam.
Na pahali fulani kama umepata kazi ni Mungu mwenyewe.
Kabisa.
Umejitahidi, Mungu akaona kila muda zinapoenda juhudi ya huyu imezidi, acha basi nimtakabalie dua yake hii.
Juhudi yake. Naam.
Ndio akasema kwamba kila kitu kina wakati wake.
Naam.
Naam.
Kabisa, kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo tusijifananishe na watu wengine. Yule kwa sababu eti alipewa talaka na akatoka nje na akaisha maisha yake na watoto wake, ukaona kwamba mimi pia ukiniacha bwana ni sawa tu, nitaenda kuishi maisha yangu.
Nitaishi.
Unaona, huwezi kujua mwenzako ni vipi alipata shida mpaka akafika pale alipofika.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kama wewe, chunga ndoa yako. Angalia ni hukumu na sheria gani mwenzako anaweza kuambia, kwa sababu ukiona ni jambo la kheri, hii ni faida yako wewe duniani na kesho akhera. Ndio ili kuweza kujiepusha na hizi adhabu ambazo tumeambiwa tutaenda kuzipata sisi wanawake siku ya Kiyama.
Ndio.
Kwa hiyo ili kujiepusha na hizi adhabu, basi tuvumilie kwa mambo kama hayo ambao unajua kwamba nimegombana na mume wangu, lakini ni jambo ambalo la kuita wazazi. Kwanza unajua kuna ile kugombana na kukaa nyewe wenyewe chini na mkamaliza bila mtu yeyote hata jirani kujua.
Ndio.
Na pia kuna zile zingine ambazo unaona kwamba tulipofika hapa lazima tutaita labda mtu mzima, labda wazazi, mmoja upande wa kwa mke, mwingine upande wa kwa mume, na tuzungumze na yaishe. Fanya hivyo. Unaona? Na kuna ile ambayo sasa unakuta mengine yamekwenda mpaka sijui kwa kina machifu kadhi, sijui kwa kina nani. Kwa hiyo unakuta yani tusifanye mambo yakaenda katufikisha huko na tukajikuta ni tumeomba talaka. Yani unakuta saa nyingine mwanamke anafikisha mpaka mume huko kwa chifu kadhi huko ili tu apewe talaka aondoke, anataka maisha yake ya duniani aende akastarehe huko.
Allah.
Kwa hiyo tukae sisi wanawake wenzangu, tujue kwamba talaka ni jambo Mwenyezi Mungu anachukia na Mtume pia akakazia, na adhabu ndio hizo tu ambazo tumeshaambiwa. Kwa hiyo ili tujue tukaenda tukazipata hizi adhabu, basi midomo yetu tukiwe na subra na tuweze kuvumilia hizi ndoa zetu ili tuweze kujiepusha na wingi wa talaka na kujiepusha na hizi adhabu inshallah.
Inshallah. Naam, shukran sana Ustadha kwa kuweza kutuelimisha na kutupa mengi ambayo mimi pia nimeona, nimefahamu na nimejua hata ikitokea siku nami nimepata riziki nitajua wapi pa kutunza.
Inshallah. Inshallah. Tunakuombea inshallah.
Naam, insha Allah. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Ustadha Sophia umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na talaka, tukafahamu pia na hadithi zinasemaje, na tumejua pia adhabu ya mwanamke ambaye anaitisha talaka pasi na kuwa na sababu ambayo ni msingi. Mpenzi mtazamaji, wewe kama mwanamke jua hadhi yako ni gani. Wewe kama mwanamke jua kuheshimu ndoa yako, jua wapi pa kukaa na wapi ambapo huwezi kaa. Ili kufahamu yao yote, natumai katika kipindi hiki utakuwa umeelewa mengi na umefahamu mengi zaidi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa nikukwambia maasalama.